Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, kwa uwezo wa Mungu leo sasa nimeamua kuwaletea somo hili ambalo jinsi gani ya kumhamisha mtu au watu kutoka mahali fulani na kumpeleka sehemu fulani. Somo hili bwana, watu wengi walishawahi kuniomba, hususan hata wanafunzi wangu baadhi ambaye alishawahi kuniomba ni leo pia nimetumiwa message kwamba inasema, asalamu alaikum shehe, kuna mtu anasumbua sana hapa mtaani, analeta fujo, kupigana na watu pamoja na mambo mengi machafu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, naomba nimuhamishe, nifanyeje? Bai mwanafunzi wako hapa. Lakini pia kuna wengine wengi sana wamesema, bwana, kuna mtu anatembea na mke wangu, lakini kila nikimueleza hasikii, kwa hiyo nataka nimuhamishe nimpeleke mbali. Kuna mwingine, bwana ustazi, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi mwanafunzi wako hapa kutoka Kivule, shida msikitini kwetu pembeni kuna baa imetengenezwa. Mjamaa huyo ni Muislamu lakini hafati sheria kwamba watu wakiwa wanaswali watu wanaendelea kupiga miziki na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunahitaji tumuhamishe. Aya, mwingine kwamba asalamu alaikum shehe, bwana, kuna mtu ametengeneza ana kanisa lake, lakini pia ana shida nyingi sana anazosumbuliwa na watu hususan wanayemzunguka kwamba wanamwambia waame, ametengeneza sehemu ambayo sio sahihi wakati amelipia kila kitu, lakini majirani ndio wanaoleta makelele hususan wasiompenda. Kwa hiyo anahitaji wale majirani wapoe na kama ikiwezekana waame wao. Mwingine anakuambia asalamu alaikum babu, mimi ni mwanafunzi wako kutoka huko nje. Kuna mtu hapa anasema kwamba kuna mtu sijui amefungua ishu yake fulani, lakini ni mwizi sana, anaiba vitu vya wenzi wake afu anasema vyake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo na vingine vingi sana. Kwa hiyo leo tuangalie jinsi ya kuwahamisha hawa watu ambao wenye tabia kama hizi. Sasa ikiwa una kesi unashtakiwa mahakamani na mambo mengine mengi sana, unahitaji wale watu wasifike mahakamani, unahitaji nini, yani kitu chochote kinachohusiana na kumhamisha mtu, yani kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Ukihitaji huyo mtu ahame, aondoke kabisa na asirudi tena. Mtoto wako aidha ni mlevi, mtoto wako aidha kuna sehemu kaenda, hutaki kule awepo, unataka arudi nyumbani, basi wewe unaweza ukamdirect na kumfukuza atoke kule aje nyumbani. Na unaweza ukamtoa mtu kutoka hapa kumpeleka nchi nyingine, unaweza ukamtoa mtu. Yani hii ni kwa watu wa Tanga wanasema charo kiatu, njia iko. Kwa hiyo unampiga mtu njia iko aondoke. Kwa hiyo unampiga mtu fila moyo anaondoka. Kwa hiyo akiondoka sasa anaondoka kwa heri, sio kwamba anakuwa kichaa mwenda wazimu, hapana. Akiondoka anakuwa kwa yani safi kabisa, yani yeye mwenyewe kuna kiroho kinakuja kinamwambia aondoke. Lakini usisahau kwamba ni mimi hapa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Lakini pia vile vile usisahau kwamba mwanafunzi wangu nimekuletea YouTube channel yangu nyingine mpya, naomba uiunge mkono pia kwa uwezo wa Mungu kama unavyoifuatilia hii, inaitwa Babu Bidabida namba 2 Online TV. Sasa basi, bila kupoteza muda, usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa roundabout msikitini. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Usisahau nina mafuta ya ajabu na yauza kwa shilingi 50,000. Mafuta haya yanatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Walio stroke, kuparalyze na kadhalika, basi haya ndio mafuta tiba yake. Njoo ununue haya mafuta kama una ndugu jamaa rafiki ame stroke, ame paralyze, ana uchawi mwilini, ana majini na mashaitani na kadhalika, basi njoo ununue haya mafuta yatamtibu huyo ndugu yako. Lakini pia usikose, nina maji ya Mukhairati. Maji ya Mukhairati chupa moja nauza kwa shilingi 3000. Kwa hiyo njoo ununue. Sasa haya maji yanatibu maradhi mengi katika mwili. Sasa basi, kama unavyoiona hii talasimu, na kuambia kwamba andika hii talasimu siku ya Jumanne saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Baada ya kuiandika talasimu hii ama kulichora talasimu hii au kuitoa kopi talasimu hii, lakini hususan inafaa uiandike.
Natoa wiki moja. Wewe unahitaji hii talasimu, njoo inbox kwangu WhatsApp, nitumie picha, nitumie message inayosema kwamba babu, nataka talasimu ya kumhamisha mtu na kutumia bure pasipokuwa na malipo yoyote. Baada ya wiki moja talasimu mimi nazifuta kwa sababu zinajaza simu. Kwa hiyo nazifuta, naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ukija kuniomba siku nyingine nikikwambia sina, basi usikasirike kwa sababu sina. Kwa hiyo njoo kwa sasa hivi uje kuichukua hii talasimu. Kama haionekani vizuri, kama simu yako haionyeshi HD, unaweza ukaiseti hapo kwenye HD. Kama uwezi, basi njoo uione hii talasimu uje kuichukua inshallah. Kwa hiyo nakwambia kwamba andika hii talasimu siku ya Jumanne saa 1 asubuhi au saa 8 mchana, kisha zika katika hiyo nyumba au zika katika hiyo sehemu kwa huyo mtu unayetaka ahame, au zika njia panda kwa huyo mtu unayemkusudia wewe ahame, kikundi cha watu, watu fulani na fulani, lakini usionee mtu. Baada ya hapo, somea surati hii mara 7. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuizika, isomee sura hii mara 7 huku ukiwa unaifusha kwa miatisaila na alititi na mvuje. Bukhuli yake miatisaila, alititi, mvuje pamoja na maganda ya kitunguu swaumu pamoja na filfil. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo vya kuweza kuvifusha pamoja na hii wanaita filfil ya biadhi. Sawa, kuna zile filfil zile ndefu ambazo kama vijiti na filfil ya biadhi ambazo ni pilipili manga zile nyeupe. Ukienda duka la dawa utapata zile. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utaisomea mara 7, lakini dua ya kuisomea nitakuja kukuambia hapa hapa. Kwa hiyo utaisomea mara 7 talasimu hii unavyoiona hapa, hili hapa. Lakini pia zingatia kuna sehemu ambazo za kuweka majina. Sehemu za kuweka majina, mfano hapa juu kwenye kichwa cha huyu kiumbe wako unayemuona huyu, maana huyu ni kiumbe wa kike na wa kiume. Kwa hiyo huyu ana uwezo wa kumhamisha mwanamke na mwanaume kwa wakati mmoja. Sawa, huyu ni jini ambaye ni mtawala wa jabari, ni mtawala wa nyoka. Kwa hiyo hapa juu kwenye tawakalu ya hadhimu, kwa hiyo hapa unamwamuru ewe adimu, naomba uende ukamtoe huyu fulani bin fulani. Kwa hiyo hapa kwenye hii fulani bin fulani, ili utalitoa ili neno mpa kuweka jina la huyo mtu wako unayemkusudia ame. Lakini pia ukija kuangalia hapa kushoto kwenye hili jedwali lingine kama mishale inavyokuonyesha hapa kwenye hiki kijumba hiki kisanduku ni sehemu pa kuweka jina la huyo mkusudiwa wako tena. Lakini kwenye kona ya mashariki na magharibi hapa ni sehemu pa kuweka jina lake. Kwa hiyo ukishaweka jina hapa mambo yatakuwa safi kabisa. Baada ya hapo sasa utaisomea sura hii ambayo ni surati ya 103 kwenye Qur'ani ambayo inaitwa Al-Asri. Sura hii utaisomea mara 7 huku ukiwa unalifusha hilo talasimu lako. Baada ya hapo ndo utaipeleka sehemu husika niliyokuambia. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Babu Bidabida anasema kwamba kama utaitengeneza kwa ufasaha mtu huyo hatochukua wiki moja, atakuwa tayari ameshahama katika mji huo na kwenda sehemu nyingine ya mbali zaidi uliyoikusudia wewe, sehemu yoyote aende kwa uwezo wa Mungu. Naam, wabillahi tawfik wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.